Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, JEJE ya Diamond Platnumz imeandika historia nyingine tena kwa mara yake ya kwanza kabisa. Kuna siku chache ambazo zimepita, karibia kila mmoja alikuwa anatamani fahamu, je, Diamond Platnumz atakuja kupindua ile recording ambayo imeshatengenezwa na wimbo wake wa GERE? Likawa ni swala ambalo karibia kila mmoja alikuwa anajiuliza, je, atakuja kufanya mapinduzi kweli huyu jamaa ama ndo kabisa imeandikwa historia ambayo haitokuja kuvunjwa tena? Sasa unaambiwa historia kwa mara nyingine ya kwanza kwa upande wa views imevunjwa na wimbo mwingine mpya wa Diamond Platnumz ambao unaenda kwa jina la JEJE dhidi ya GERE ya Diamond Platnumz. Na Hasbin imeipata hii, nikasema wacha nikusogezee tu moja kwa moja ili uweze kuingia ndani kabisa mwa hii na uweze kutazama kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo JEJE imeiweka rekodi yake nyingine mpya mwaka 2020 ndani ya mziki wa Diamond Platnumz. Mimi naomba nikupeleke sasa moja kwa moja kwenye story kamili.
Beki, vitu beki, sataki sana pa wine. Jaja, you pretty Jaja. Jaja, you pretty Jaja. No, no, no. Jaja, you pretty Jaja. No, no. Jaja, you pretty Jaja. Jaja, you pretty Jaja. Jaja, you pretty Jaja. Jaja, you pretty Jaja. Jaja, you pretty Jaja.
Unaambiwa ikiwa ni kwa mara nyingine tena kuna recording mpya imetengenezwa na Diamond Platnumz kwa mwaka 2020 mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachia wimbo wake mwingine tena mpya wa JEJE, wimbo ambao tulidhani labda huenda rekodi ambayo imetengenezwa na wimbo wa GERE haitoweza kuja tena kuvunjwa na wimbo mwingine wowote ule, lakini leo unavyonisikia ndani ya masaa yapatayo 14 wimbo wa Diamond Platnumz umetengeneza views wapatao 1 million, na haikuwa tu 1 million, ilikuwa ni zaidi ya 1.10 ambayo ilikuwa ni kama milioni moja hivi na 987, then ikawa imeendelea na digits zingine ambazo nilikuwa nimezisoma hapa kupitia kwenye dashboard ya account ya YouTube ya Diamond Platnumz. Na kama mnakumbuka last time pia kwenye upande wa wimbo wa Tanasha Donna, naye pia ndani ya masaa hayo hayo yapatayo 14 aliweza kuiandika historia kutimiza 1 million, na watu wakasema hii haiwezi kaja kuvunjwa kwa sababu rekodi zingine zote ambazo zilishawahi kutengenezwa hapo nyuma ilikuwa ni rekodi za Diamond Platnumz kutimiza views wapatao 1 million ndani ya masaa 24 ambayo inakuwa na sawa ama ni sawa na siku moja tu. Sasa hii ni karibia nusu siku imevunja rekodi ya kutengeneza 1 million ya Tanasha Donna, pia ikatengeneza 1 million ndani ya masaa 14. Hii ya Diamond pia ni ndani ya masaa 14, ila kwa sababu tu kuna digits zingine ambazo zinakuwa hapa pembeni, ikawa imetengeneza takwimu ya kuvunja rekodi ya GERE na kufikisha 1 milioni na views wengi kidogo ukilinganisha na ile ambayo GERE ilikuwa imetimiza. Na Hasbio nilivyoipata hii ya time, nikisema ni kwa ajili ya kuwasogezea wana Hasbio niweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi mtandaoni na ni kwa namna gani pia ambavyo hali halisi inaendelea. Kuna wale ambao walitamani kufahamu, je, wimbo wa JEJE utaenda kuchukua nafasi ya wimbo wa GERE pale trending YouTube? Maana kwa sasa tunaona bado wimbo wa GERE umeshika nafasi ya kwanza YouTube ukiwa na views za wapatao milioni 4.2 ambao ni 4.2 million, sawa na milioni 4 na laki mbili na namba zingine hapa pembeni. Yani namba zimekuwa ni nyingi hapa pembeni ambazo zinakuwa zinajazia hiyo milioni 4 na laki mbili. Sasa wimbo mpya wa Diamond Platnumz ambao sasa hivi nakwambia ikiwa ni ndani ya masaa yapatayo 19 umeshafikisha views wapatao 1.3 million ambao ni sawa na milioni 1 na laki tatu. Na ule wimbo wa Tanasha Donna pia ulikuwa unaenda kwa spidi hiyo hiyo ndani ya masaa yapatao 19 Ulikuwa umeshatimiza views kupatao 1,200,000. Huu wimbo umefikisha 1,300,000. So unaweza kuona kwamba speed ya wimbo wa JEJE ni kubwa kidogo kwenye speed ya wimbo wa GERE ule ambao Tanasha Donna alikuwa ameutengeneza, lakini kwenye kuvunja rekodi ile ya kutimiza 1 million, zote zimevunja rekodi ya 1 million ndani ya masaa yapatayo 14. Utofauti umekuja kwenye namba ya watu wengine hawa ambao wanakuwa nyuma ya 1 million, vitoto vya 1 million. Yani wewe labda una 1 million na laki saba, I mean 1 million labda na 72,348, halafu huyu akatimiza 1 million na laki, haisi laki, ni 1 million na mia tisa then na tisini na kitu ambazo zinakuwa zimeendelea kumbele. So inakuwa ni rekodi nyingine mpya ambayo mnakuwa mmeiweka ambayo tunaisoma kama rekodi sisi kwa namna moja ama nyingine. So hivi ndivyo ambavyo JEJE imetengeneza rekodi yake nyingine mpya mara baada ya kuweza kutimiza views wapatao 1 million. Na kwa upande pia wa GERE ndivyo ambavyo iliweza kuiandika rekodi yake kwa mara ya kwanza, kwa sababu pia kwa upande wa GERE naweza nikasema Diamond hajawahi kutengeneza rekodi yoyote ile ya kutimiza 1 million ndani ya masaa yapatayo 14, japo aliwahi kutimiza 1 million ndani ya masaa yapatayo 24 ambayo ni sawa na siku moja. Na huu wimbo mpya kabisa wa JEJE ndo ukaja ukafunika hii record, yakatengeneza rekodi mpya ya kutimiza 1 million na ushei zaidi ndani ya masaa yapatayo 14. Na hiyo ndo rekodi ambayo ameiweka. Rekodi ambayo karibia kila moja alitamani kuijua na kuifahamu pia. Lakini pia kuna baadhi ya masuala ambayo yamekuja hapa, watu wanajiuliza sasa, kama ni rekodi mpya, mbona tumuone akikaa pale nafasi ya kwanza kwenye trending? Nikamwambia pia hapa ndani ya HB TV, ningesema hapana, unajua trending siku zote channel moja hairuhusiwi kupandisha video mbili kwenye trending YouTube, hairuhusiwi na hiyo sheria haipo. Lakini channel moja ina uwezo wa kunyofoa video nyingine ya hiyo channel ambayo inakuwa iko trending na yenyewe kwenda kukaa pale na kisha ikawa ina trend kwenye nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ili huu wimbo wa JEJE uweze kuishika nafasi ya kwanza Tanzania, Kenya, Uganda kama GERE ambavyo imefanya, inabidi sasa wimbo wa Tanasha Donna ushuke utoke kwenye ile nafasi uingie wimbo huu wa JEJE, ndipo ambapo inawezekana ukawa trending nafasi ya kwanza. Vinginevyo JEJE itaendelea kuangaliwa kwa spidi kubwa, lakini GERE itaendelea kukaa nafasi ya kwanza na yenyewe ikiwa inaendelea pia kuangaliwa kwa spidi kubwa vile vile. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi inakuwa, lakini tunapokuja kuzungumzia masuala ya record, nadhani tayari umeshanipata. Right now nikijaribu kutazama hapa kinachoendelea kwenye account mama zaidi ya Diamond Platnumz, najaribu kuangalia namna ambavyo views wapo tokea mwanzo nimeanza kuongea hapa walikuwa ni 1.3, naona sasa hivi wameshaingia 1.37 ambao wamefanikiwa kuweza kuitazama hii video na wako wanaendelea kuongezeka hapa. Imani yangu ni kwamba mpaka baadaye baadaye hivi ikitimiza masaa 24 huenda itakuwa imeshasogea zaidi kuliko hapa ambapo inapatikana. Na nikijaribu kuangalia pia maoni ya wadau, asilimia 99 naweza ningesema, kwa sababu kila comment ambayo unaisoma hapa ni positive, ambazo zinakuwa sio positive ni zile chache ambazo zinasema JEJE kama inafanana fulani hivi na Afro 80 ya mtu kutokea Nigeria. Na uhalisia pia wa hilo jambo bwana, kiukweli nikisema na take time kuweza kusikiliza Joro ya Wizkid na JEJE ya Diamond Platnumz, utagundua kabisa biti zake zinaendana, yani hili halipingwi kabisa. Na uimbaji pia wa Diamond Platnumz na uimbaji wa Joro ya Wizkid unaendana pia vile vile. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeambiwa mara baada ya kuweza kuitazama kwa undani zaidi, nikaambiwa hivi, HB, unafahamu ya kwamba Joro na JEJE imetengenezwa na mtu mmoja, yani producer ni mtu mmoja? E bwana, nimeshtuka mara baada ya kuweza kuambiwa kwamba producer ni mtu mmoja. Ningesema sasa tusiendelee kudiscuss kwa sababu kama producer ni mtu mmoja, basi mapishi ni yale yale. Atakachobadilisha tu ni kwamba kuna sehemu ambapo ataongeza kitu, yani kama ni mapishi, kuna sehemu ambapo chumvi itazidi kidogo, afu kuna pengine ambapo chumvi itapungua. So kitendo pia cha Diamond Platnumz kuonekana kwamba wimbo wake unafanana na wimbo wa Joro ya Wizkid, basi ni kwa sababu ya producer ambaye amehusika. Lakini mwingine akaniambia pia Bwana, mbona kama amekopi na kupaste vile kwa Burna Boy, wimbo fulani hivi ambao aliutoa zamani. Yeah, tukaangalia baadhi ya mavazi kweli bwana. Burna Boy naye pia kuna mavazi ambayo amevalia kama Diamond Platnumz, suti lile fulani hivi, suti la blue blue, na Burna Boy pia ilikuwa ni suti ya blue blue. Tofauti wao tu ni muonekano, kwamba Diamond Platnumz amekuwa na muonekano fulani hivi amazing, na kwa upande wa Burna Boy amekuwa na muonekano fulani pia amazing, lakini sio amazing kama ya Diamond Platnumz. Na has been nikasema okay, ni vitu ambavyo vinajitokezaga kwenye kazi, so take it easy, na tuendelee kuwasogezea pia update ambazo zinaendelea. Hiyo ni rekodi mpya ambayo Diamond Platnumz ameiweka na nilikuwa nimekuja kusogezea hiyo. Mimi naomba nikusisitize, endelea kuwa sehemu ya HB Media, make sure kwamba una follow kwa ajili ya kujipatia update zetu masaa yote 24. Right now naomba ni watchen, then nakuja na habari nyingine tena konki.
Vitu beki, sataki sana pa wine. Jaja, your pretty Jaja. Jaja, your pretty Jaja. No, no, no. Jaja, your pretty Jaja. No, no. Jaja, your pretty Jaja, baby. Jaja, your pretty Jaja. Jaja, your pretty Jaja. Jaja, your pretty Jaja.
Jaja, your pretty Jaja, baby.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.